Leo tumekuja hapa, hapa tulipo ni baharini, lakini ni moja kati ya maeneo muhimu sana ya bandari ya Dar es Salaam kwenye kuhudumia mafuta. Bandari ya Dar es Salaam ina maeneo mawili ya kuhudumia mafuta, KOJ, tuna KOJ1 na KOJ2 kule tulikopandia boti, na eneo la pili ni hapa linaitwa SBM, kirefu chake ni Single Buoy Mooring au SPM, Single Point Mooring. Hii ni meli ya mafuta. Meli zinazofunga katika eneo hili za mafuta ni zile zenye uwezo au maximum capacity ya metric tani 150,000. Huwezi ukaichukua meli hii kama hii meli hapa, unaona urefu wake tu peke yake ni kama mita 256 hivi na kitu. Huwezi ukaichukua meli hii ukaifunga KOJ. Hii ni hapa. Moja, kwa sababu ya urefu wake; mbili, kiwango chake cha mzigo ni kikubwa. Kule KOJ ambako pia tunahudumia diesel na aina nyingine za mafuta, maximum capacity ya meli yake ni metric tani 45,000. Kwa hiyo hii haiwezi kukaa pale. Ndio maana tuna hii facility ya hapa ya SBM. Hichi ndi kituo muhimu sana kwa uchumi wa nchi hii na nchi jirani, kwa sababu mafuta hata ya nchi jirani yanategemea pia uyashushe kupitia katika kituo hichi na pale KOJ. Wakati fulani unafumba macho, unaenda hata meli mbili unafanya matengenezo. Hizi zimechoka. Mamlaka ya usimamizi wa bandari ina mpango mkubwa wa kujenga ile SRT kule, na mkataba nyinyi wenyewe mmeshauona, umeshasainiwa. Kazi ile ita accommodate hizi facility zote ziwe sehemu moja, lakini kabla hamjafikia kule, mnacho hicho kituo mtakiacha na meli lazima zije. Kwa hiyo tunaendelea kukilea. Kama tarehe 6 mpaka tarehe 8 tulikuwa na tumeondoa hozi mbili, tumezibadilisha. Sasa wakati fulani wateja wetu wanaanza kusema nyinyi bwana mna paralyze mafuta na nini na nini, lakini lazima ufanye, kwa sababu kama ukufanya hivyo nadhani hicho kituo chenyewe kitakufa na hautokuwa tena na meli na hautokuwa na mafuta. Kwa hiyo nachotaka kufikisha kwa Watanzania ni kwamba sisi tunapofanya matengenezo kwa lengo zuri, ili hichi kituo kisije kufa kabisa. Kama hivi ninavyozungumza, hii meli itamaliza kesho, imebakisha kidogo tu. Alafu tutaingiza meli nyingine inaitwa Polaris. Nayo itakaa labda kama siku 5 6. Ikiondoka lazima tuendelee na matengenezo, hasa kwenye laini ile ya Tazama. Tutatoa lile pipe mnaoliona juu, lile limeshakufa kabisa ile. Lazima tutoe na kuziondoa nyingine. Kwa mfano tarehe 6 tumeondoa hose pipe hizi. Tumeondoa namba 9, namba 11 na first hose kule inayounganisha. Kazi inaendelea, lazima tuendelee. Bila ya hivyo yatamwagika mafuta hapa na kazi yenyewe itakuwa haiendelei. Kwa hiyo tukifanya hivyo, wadau wetu wale waagizaji wa mafuta watuelewe tunafanya kwa nia njema, ili shughuli hapa zisije kufanyaje kufa kabisa. Mwaka ya juzi sisi tumeprocure mkandarasi kuja kufanya matengenezo kwenye hichi kituo. Mkandarasi anahitaji siku 45 kusifanyike kazi nyingine yoyote. Hebu fikiria siku 45, maana yake utakosa mafuta nchini, utakosa mafuta nchi za jirani. Tukaona hapana, hebu twende taratibu taratibu. Pale kwenye ubovu tunatoa, tunaweka pipe nyingine. Kwa hiyo nachotaka kufikisha ni hiyo, tukifanya hivyo na wao pia watuelewe, nia ni njema, nia ya kuboresha hizi huduma katika kituo chetu. Bahati nzuri tukisema kwamba tunafanya service kwenye nchi 28, haina maana kwamba mafuta huwezi kupampa. Utapeleka kwenye nchi 24, utapeleka kwenye depot nyingine. Ni hivyo hivyo pia tukija kwenye nchi 24 pia unaweza ukatafuta alternative nyingine. Nataka hilo pia lieleweke vizuri.
Matengenezo ambayo tumeyafanya kuanzia tarehe 6, 7 na 8 hayakuweza kukamilika kwa sababu hiyo nilieleza kwamba tayari tuna meli nyingi zinasubiri kuja kuingia kufunga bandarini, na hivyo hatukupenda kuzisitisha hizo meli au kuzisubirisha kwa sababu ya gharama zinazoingia kama nchi, lakini pia kuweza ufanisi wa bandari uweze kuongezeka kwa sababu wateja pia wanahitaji hao mafuta, nataka wayafikie kwa wakati. Kwa hiyo tumesema baada ya meli hii, sisi TPA commitment yetu ni kuhakikisha kwamba kituo hiki kinaendelea kufanya kazi kwa ufanisi kwa ajili ya kuhudumia Wananchi ndani ya nchi yetu, lakini pia kwa ajili ya kuhudumia nchi ambazo zinatuzunguka na zimeamini kutumia bandari yetu kwa sababu ya usalama, lakini pia na ufanisi ambao unaendelea kuonekana. Kwa hivyo baada ya meli hii tutafunga meli inayofuata ambayo tayari iko nje, lakini baada ya hapo tutafanya matengenezo. Commitment yetu ambayo tunao ni kwamba wateja ambao wanaendelea kutumia line ya nchi 24 ambao wako wengi wataendelea kupata hizo huduma, lakini ile nchi 28 tutaisitisha kwa sababu kwanza kuna hodhi nyingine ambazo zimeshaharibika bandarini. Kuna vifaa ambavyo tunaviandaa tayari vya kuweza kufanyia hiyo kazi, hizo services, baadhi ya accessories, lakini pia kuna wengine tutazitoa kuzipeleka kule kwa ajili ya kufanya replacement ya hizo hozi ili kuhakikisha tu kwamba operation zetu zinaendelea bila kuwa na matatizo yoyote. Kuingiza mafuta mtaani hautapungua kwa sababu kama tulivyozungumza kwamba wateja wote, depo zote unazoziona mjini hapa unazozifahamu, unaona si kuna Puma Energy, kuna Oryx, wote wateja wote wanaweza kupokelea mafuta kupitia kwenye muundombinu wa line 24. Sasa commitment yetu tu sisi ni kwamba tunahakikisha kwa namna yote tufanye hayo matengenezo pasipo kusitisha hao wateja wengine ambao ndio wengi na ni wote wanaweza kupokea mafuta kupitia katika hiyo line ya nchi 24. Mwanzoni tumeplani kutumia siku 5 mpaka siku 7. Lakini wakati tunafanya matengenezo hayo pia tunaendelea kuwa tunafanya monitoring. Kwa sababu unaweza ukakuta tunafanya matengenezo tukakuta labda damage ambayo tulikuwa tumeiforesee au wataalamu wamefanya ukaguzi, wameona kwamba tunafanya matengenezo haya inawezekana yasikamilike kwa wakati huo. Kwa hiyo tunaweza tukapanga tena baadaye tena tukawa na matengenezo kama ambavyo imetokea kipindi cha nyuma. Kwa sababu tulikuwa tumepanga tufanye matengenezo ya muda mrefu, lakini tukafanya siku 3 tu kwa sababu ya tulikuwa tuna meli nje, lakini pia kuna vifaa vingine vilikuwa vya kuandaa. Kama nilivyokwisha kusema, sasa hivi kule bandarini mafundi wanaandaa baadhi ya accessories, vifaa vingine kwa ajili ya kuwezesha matengenezo ya kufanyika.